Number 2, kama utatimiza hiyo hatima yako, don't keep the wrong company. Jiondoe kwa ushirika wa watu wasiofaa. Ukiangalia Saul, natumia hadithi ya Sauli huyu, baada ya kukutana na huyu Yesu, tunajua aligongwa na hiyo nuru mahali tulianza kusoma, akakuwa blind. Na kwa siku tatu maandiko yanasema alikuwa anaongozwa na mtu akiwa amemshika mkono until akakutana na jamaa mmoja anaitwa Ananias, ambaye na yeye Mungu alienda akamwambia Ananias, amka, enda kwa street fulani, ombea jamaa anaitwa Sauli, kwa sababu kwa maono ameona mtu anaitwa Ananias. Hiyo inaitwa divine connection. Wacha hii yako ya kujiwekelea ati this is my soulmate, then kesho anakukata shingo. How can that be your soulmate? Nasikia vile umenyamaza, eh? Saul was blind. Hata tuanzie kabla hata ya siku hii. Wakati aliingiana na kikundi kinaitwa cha Mafarisayo, alijikuta akitimiza kitu ambacho si destiny yake, because he was in the wrong company. Wakati Mungu anataka kumchomoa hapo, he had to be struck with blindness, akaongozwa akigonga gonga vitu mpaka akakutana na jamaa anaitwa Ananias. Ananias hakumfanyia sarakasi mingi, alikuja akamwambia, Brother Saul, receive your sight. And immediately maandiko yanasema scales zikatoka kwa macho yake na akaanza kuona. Wengi wenu, the reason why you are not fulfilling your destiny, either uko na mafarisayo who are leading you in the wrong path, ama hata baada ya kuachana na mafarisayo unatembea na scales kwa macho because you have never connected with your Ananias ambaye anaweza kukuita Brother Saul na macho yako ifunguke. Wacha kutaka kukaa na watu wale ambao unaona these are my friends. Saul anasema aje? Baadaye akijitetea anasema, brethren, I am a Pharisee, the son of a Pharisee. I mean, hao ndio watu ninajua. Hao ndio watu nguyas. Lakini sasa nakuta hao watu nguyas hawampeleki kwa hatima yake, wanampeleka mahali pengine. Kwani watu wangapi wameokoka lakini bado stories za kushinda aking'ang'ana? Oh, you know, naelewa pasi nimeokoka. But this guy makes me feel so complete. Like seriously? He makes you complete? Najua hajaokoka but he's a good brother. He's a good brother. You are in the wrong company, my sister. Na hutawahi timiza destiny yako ukiwa hapo. Hapo ndio unafika mahali unaamua either niachane na destiny yangu ama niachane na the wrong company. Blessed is he who does not, say with me, sit, walk, stand. That is, hakuna kitu umebakishiwa. Kwa sababu wengine unasema si ati tunakaanga na yeye, we were just walking. Blessed is the one who does not walk in that company. Tulikuwa tunaenda hivi tukakutana na yeye tukasimama. Blessed is the one who does not stand. Si ukaange hapo ati umebeba mtungi unachoranga map ya South Africa, lakini nilikwambia nimeokoka. Wachana na hiyo maneno. Get serious, my friend. Get out of there kama unataka kutimiza destiny yako. Unless destiny yako ni kuzaa watoto ujaze huko. Hata mimi nimethukia mata. Na nataka uelewe hivi. You know, uzuri mimi nakuhubirianga tukicheka. But you know what I am telling you is the truth, right? Ukiingia hii campus saa hizi, ukutane na watu who could have been. Unajua wale watu wanakuambia I should have been, I could have been, I was supposed to be. Utaanza kukuta ni the wrong company. Alitoka kwao akiwa mtu mzuri, akafika hapa, akaanza kuona hii ndio company ile mzuri, hao ndio the trending, hii ingine ya kijiji staki. Akapatana na watu wanatembea na makucha hivi, na yeye hajawahi kuwa na makucha. In the process akapata makucha na vitu vingine mingi. If you had kept the right company, You would have the scales from your eyes zingekuwa zimetoka. Uanze kukuta, I am not wired for that. Praise the name of the Lord. One of the turning points in my life, first year, first semester, tukiwa tumequeue library, hiyo kitu haijawahi nitoka. Unajua vile first year kila fresher anakuanga ameokoka. Bwana asifiwe. God is good all the time and that is his nature. Wow. Kila first year anakuanga ameokoka. Na kila first year anasimamanga ana, I remember our first night, kila mtu aliitwa hapo mbele kushuhudia excitement ya kijiji, hata wengine hatujawahi shika mic. So unasimama hapo, praise the Lord. Praise the Lord. Kanaongea. Praise the Lord. I am saved. I'm going to heaven by faith. Kwani kuna mtu anaenda na miguu? Sisi zote tunaenda. So anyway, after all that excitement, tukaenda kuqueue pale, not library, bookshop. Mahali tulikuwa tunachukuanga, unajua sisi tulikuwa wa boom, the 5380. So una queue, unapewa vitu zote za semester. Tumequeue hapo kupewa calculator na vitu ya semester. So the brothers about tulikuwa Saturday, tulikuwa tumequeue pamoja. Si tulipatana CU. So tumeshuhudiana kidogo kidogo hapo. So tukiwa tumequeue hapo, msichana akapita. One of these brothers akasema, hey, cheki, cheki. Cheki, cheki hiyo miguu. Mwenzake akamwambia, we, huyo ni wangu. Nilibadilika nikawaangalia nikawaambia, praise the Lord brothers. Oh, amen, amen, amen. And then there and then nikaanza kujiuliza. Sasa hapa ndio nilikuja. Sasa hao ndio my brothers hawa. Then right within me nikasikia sauti inaniambia, you don't have to be like them. You can choose to be different. Hata nikatoka kwa hiyo queue yao, nikatoka hapo. Nikaenda nikasimama mahali peke yangu. Na hatukuenda mbali. One of those brothers huyo, by second year alikuwa na maskando kadhaa. Nilikuwa namwangalia tu ninakumbuka, cheki, cheki. Sasa wewe badala ya kufuatana na kina Ananias, ulienda kuingia kwa timu ya watu wa kucheki. And then unauliza, sijui kwa nini my prayer life ilienda down. Sasa utaomba saa ngapi? How can you pray when you are surrounded by such wicked people? How do you expect to pray to have a breakthrough in your spirit? Zile vitu ziko kwa simu yako, God forbid hiyo simu ipotee. The things people will see. Lakini unashangaa kwa nini? Kwa nini siendelee vizuri? The things your company can either make you pursue your destiny or lose it completely. Lakini tunajifanya wewe ni immune. Unaweza kaa na wahuni lakini wewe uko sawa. Unaweza kaa na watu wako na homa bila homa. Uongo yako. Si hata saa hizi umevaa mask. Na corona ni hata ni kakitu kadogo. Kuna corona ingine ya roho. It can make you abort your destiny. Saul had to connect with the right people. Ananias. After that, akapotelea desert. I just want to show you in a very short way kwa mtu mmoja. The Bible says, and God, not God, a man called Barnabas, who is, the name means son of encouragement. Now that is someone I would love as a friend. Son of encouragement, not son of discouragement. Ama wengine Agano la Kale wanaitangwa sons of Belial. Watu wa kukushusha moyo kila siku. Barnabas akaenda akamtafuta, akamwambia brother, utakubalika. Akamleta Jerusalem na akaongelesha kanisa ya Jerusalem. Unajua walikuwa wanaogopa, huyu jamaa hajaokoka, huyu ni spy, huyu ni spy, anakuja kujua ni nani Mkristo amuue. Barnabas akawaambia hapana, this guy really is born again. And because they know Barnabas, wakamkubali Saul. Then hata hakuwa amefanyika Paul, he was now in the right company. You just need to check the company that surrounds you. And like we keep on saying, if you find yourself in a group of three fools, you'll be the fourth. Yeah. If you find yourself in a group of three rich men, you'll be the fourth. Because hivyo walifanikiwa, si wataanza kukuonyesha.
Na in a very simple way, Paul anaanza kusema watu kama hao hata usikule na wao, usitembee na wao, lakini wao wanasema, huyu ni vile tu watu hawamuelewi. You know, it's only me who understands him. Yeah, sister, continue understanding him. Tuone how far you will go. Ni wewe tu kesho utakuja unasemanga, aki mnajua vile nikikuwa first year mimi nilikuwa na first class honors. Akanidanganya hata nikaacha college. By the way, alikudanganya aje? Like seriously. Wakati msichana mnakujanga unasema pasi nilidanganywa na kijana. Alikwambia mnakula peremende? Tukuwe serious by the way. Hakukudanganya. You just fell into the wrong company and you found yourself with scales in your eyes. So you never saw what was coming. If you were with Ananias, angekwambia Brother Saul, receive your sight. May you receive your sight today. Ili uone mabiashara ambayo Mungu anataka ufungue na mambo ambayo Mungu anataka ufanye na meaningful things ambayo Mungu anataka ufanye kuliko hizo zako umejipea ambazo hazikusaidii. Praise the Lord. Number 3, I just want to show you in point form. You need to avoid diversions. Now, Sauli, ama lazima uepukane na diversion ni nini? Vitu ya kukuondoa kwa njia. Sauli anaelezea in a nutshell kile Mungu alimwambia. Then anamalizia na kuambia Agrippa, kwa hivyo si kuasi yale maono ya mbinguni. When the Lord told me, wewe si mfarisayo, wewe si mtu wa kuua Wakristo, wewe ni mtu wa kuenda hivi. Anasema si kuasi, I was not diverted. Si kuanza kuingilia njia zingine za mkato. Hata si njia ya mkato, because a shortcut would mean you are headed in the same direction. Hii ni kitu ya kukupeleka somewhere completely different. Let me give you an example. Watu wawili. We have Samson mwenye nilikukotia, and we have another young man called Joseph. Samson kabla azaliwe, his destiny was very clear. Huyu mtoto ambaye atazaliwa asinyolewe, asikunywe mvinyo, kwa sababu nimemuita akuwe Mnazarini na kazi yake ni kukomboa Waisraeli kutoka kwa maadui zao. That guy had a destiny to deliver his people and the Lord gave him divine strength. Then akaanza. Lakini sasa shida ikatokea, badala ya kufuata, to stay focused on that heavenly vision, the unfortunate thing is this. Kila wakati unapoona Samsoni anaingia kwa any kind of battle, na unajua hiyo ndio aliitiwa na Mungu, ni lazima kuwe na mwanamke in the picture. That's true. Hakuna siku Samsoni alipigana bila mwanamke kuwa in the picture. Now that was a diversion. Mungu anamuita ili akomboe wana wa Israeli. The guy, scales zimemjaa. The only thing that can make him fight ni kukiwa na mwanamke in the picture. So mpaka sasa Mungu anaona okay, kama mbaya mbaya, wacha kwanza tukomboe watu wangu, tutadili na huyu jamaa. So anakoroga tusichana twa Wafilisti, kanakuja kanamdanganya, kanamdanganya, anaingia box, kanamuruka. Samson anakasirika, anaenda anaua Wafilisti 500. Mungu anasema angalau nilikuwa nataka uwe 5,000 lakini angalau ameua 500 kwa sababu sasa anapigania nini? This is making it a personal battle. Delilah anaingia in the picture. Boy child, sikiliza vizuri. Laiti hiyo scales ingetoka. Mtu anakuambia anakupenda, anacollude na watu yao, anawaambia chunguza huyu jamaa ujue siri yake ni nini. Jamaa anakuja anaambiwa, haki najua unipendi. Kama ungekuwa unanipenda ungeniambia siri. Namwambia okay, iko hivi. Hata hakuna siri. Nikifungwa tu mimi nitakuwa kama mwanaume mwingine. Anaita watu wanakufunga. Then anakuambia Samson. Alikuwa anamuita nani? Sami, whatever. Sam.
Bye babe. Kwani hujui hapa kuna wajamaa wanataka kukushika? Unaamuka unakuta umefungwa na actually kuna wajamaa. Mungu anakusaidia kwa sababu Mungu, audit ya Mungu haifanyikangi asubuhi. So saa hiyo Mungu ako na wewe tu, unafanya hivi, unakatakata hiyo makamba, unachapa hawa jamaa na ni wajamaa wa kweli, alafu unarudi rudi kwa hiyo nyumba. Kwani wewe ni mjinga ya wapi? Hiyo hiyo nyumba unarudi tu hapo. Kwa nini basi umenifanyia hivi? Ah, usijali, ilikuwa jokes. Nasema okay. Nimekusamehe hiyo mambo, tuachane nayo. Si unajua vile unafanyanga nisikie ma butterfly. Si usikie ma elephant, wacha butterfly. Because boy child ni kuuliwa, unauliwa. And by the way, ukiangalia hiyo story ya Samson, alianza akiwa mbali sana. Alianza akisema mkinifunga na kamba, ikatolewa. Akasonga to the real thing, akaanza kumwambia sasa, we know, sisi tunajua mwisho wa hiyo hadithi. Tunajua siri yake ilikuwa wapi? Kwa nywele. Alianza mbali sana. Company. It will make you trust those you should not be trusting in the first place. Alianza mbali, nifunge na kamba, anangoa. Anamwambia okay, ukifunga nywele zangu, unaona imeenda ikikaribia where the real thing is. Ukifunga hizi nywele zangu na kamba 7 na upigilie pale chini, nitakuwa nguvu yangu itakuwa imemalizika. Anafungwa nywele, zinafanywa vizuri murasta, zinafungiliwa chini. Anaambiwa Samson, Wafilisti wako hapa. Anaamuka anazingoa hivi. Anasema wako wapi? Anawachapa na anarudi hapo hapo. Kasichana kanamwambia haki unipendi. Kama ungekuwa umenipenda hata ungedefy hii mwaka tukae na wewe. Siongei juu yako, naongea juu ya kadelila kengine. Haki kama ungekuwa umenipenda, badala ya kulipa school fee hii semester, ungeninunulia nini? Ungenipeleka pedicure, manicure, women cure. Jamaa unakuta na your 6 pack na 8 pack, umetoa hiyo pesa yote. Si unajua nakupenda. Actually, you know I can do anything for you. I can take a bullet for you. Like seriously? Mtu ambaye anakuambia wachana na destiny yako, you should be running away from that person as fast as possible. Lakini huoni hiyo? Sasa maandiko wanasema sasa akamkalia, akamwambia hapana, sasa lazima uniambie. Kuna kitu inaitwa manipulation, which is a manifestation of witchcraft, by the way. Witchcraft has three manifestations: manipulation, domination, intimidation. Anytime someone uses any of those, you are dealing with a witch original. Manipulation. Kwanza kumanipulate hivi uingie mahali hutaki kuingia. Domination. Kwanza kutumia their higher position kuku make ukuwe subject to something. Intimidation. Kwanza kutumia something about you. Kukumanipulate, if you leave me, I will kill myself. Okay. So you want to kill me instead. If someone must die, then you would rather die. Enda ujiue. Huyo mtu ambaye anatumia hiyo, I just nilimuuliza tu hivi. Leo anakuambia ukiniacha nitajiua. Si mtaoana? Kesho atakuwa anatumia tu hiyo manipulation. Ukikosa kununulia hii nitajiua, unamnunulia. Ukikosa kuchukua loan unipeleke Dubai nitajiua, unachukua loan unampeleka. Ukikosa kuachana na mama yako nitajiua, unaita mama yako fisi. Ukikosa kufanya hii nitajiua. Utakuta all your life utakuwa wrapped around a small finger. You are dealing with a witch, and in Jesus' name, boy child, get out of there. And that goes for the girl child too. Jamaa wa kwanza kukuambia nitajiua, mwambie fanya mapema. Hata ungejiua jana, today I would be free. Kwani iko nini? You cannot use your own failure and the pain to manipulate other people. That is a manifestation of witchcraft. And when we say no witchcraft against Israel, it includes such witchcraft. That's why I always say without fear of contradiction, anyone trying intimidation. Sasa hata ni hapa. Ati uanze kuniambia sasa unaona, naona Mungu hapa anasema ukikosa kutoa hiyo 1000, Hata kama nilikuwa nimeitoa hivi, my friend, nairudishanga kwa mfuko vizuri, because I've just realized I'm not dealing with a priest, I'm dealing with a witch. Na hapo siwezi toa sadaka. Hata ukiimba wimbo gani, hata ukisema hatutoki mpaka kila mtu atoe, ninakaanga chini na niweka mguu hivi vizuri. Nitaweka mguu vizuri hivi na niweke mikono hivi. Unataka tu tukae mpaka kesho, tukae. Lakini sitoi madhabahu ya mchawi. Manipulation is a sign of witchcraft, even if it is being used to get an offering out of you. Hati ukikosa kutoa hiyo utapoteza. Wacha ipotee, kwa sababu any case nitakuwa nimepoteza. Hujashika kile nimesema. Whether I lose it pale nikienda ama niitoe kwa hiyo madhabahu, nimepoteza, kwa sababu hiyo sio ile ya Mungu. Mungu hakusema hivyo. Mungu alisema he loves a cheerful. Ukienda mahali Mungu aliongea mambo ya offering after getting out of Egypt, Exodus 25, alisema, this is the offering you shall collect from my people. From everyone whose heart is willing, raise an offering for me. And that's how we raise offerings. Samson alifanyiwa hiyo mpaka, unaona sasa amesema ukifunga nywele. Finally akasema okay, ukinyoa nywele. Akanyolewa. That was the end. It was a diversion. His destiny was not to pursue slay queens. His destiny was to kill Philistines. The men, actually. But now he was in the wrong, he was being slain instead of slaying. It's called a diversion. Some of the things you are engaged in are pure diversions. That's not what God called you to do. Hizo ni madiversions za shetani amekuletea. People would rather run after diversions than the passion that God has for them. The destiny ambayo Mungu amekuwekea. Hiyo ukianza kufuata hiyo, utakuta uko na every resource Mungu alikupea ili utimize. Bwana asifiwe sana. Wacha nikupea ya mwisho tuombe. Ya mwisho for today. Ziko mingi. We can preach this forever. Kuna kitu tunaita, you need to, tunaita maintenance and propagation. Wacha nitumie hiyo statement kwa Kiingereza nitakuonyesha. Ile ku Kiswahili sasa ni nini? To maintain. Kuhifadhi na kuizalisha. Let's go back to that statement by Paul. Mungu alimwambia hivi, uwe mtumishi na shahidi wa mambo hayo uliyoyaona na wa mambo ambayo nitajidhihirisha. The things you have seen, leo nilipokugonga kutoka kwa farasi, kwa sababu kuna mambo alijionea. Alafu anamwambia bado kuna nini? Kuna mengine utayaona. This calling of God concerning destiny is a progressive one. You need to maintain ile tunaita the original vision, lakini uelewe mambo ya Mungu. God is dynamic in methodology, but he is constant in what we call principles. Paul hakuwa anatumia YouTube, lakini alihubiri injili dunia mzima. Alikuwa anatuma barua, anaandika, inapewa mtu kina majina mengi hapo, wanaambiwa pelekea hiyo kanisa. Saa hizi tunahubiri hiyo hiyo injili, lakini hatutumani scroll. We are coming to you live on your TV screen right there at home. The same gospel, but the methodology has changed. Now, the things you have seen and the things I will show you, it means kama utatimiza destiny yako, lazima ufike mahali ujue kuna ile need ya kama vile Paul anasema, sikuyaasi maoni ya mbinguni. Sijaacha ile destiny Mungu ameniitia kwa sababu kuna kitu niliona. Lakini ninapoenda kuna mambo ninayaona inabidi ni ya incorporate katika hiyo safari yangu. Because as we go to fulfill our destiny, there are things we begin to see on the way. That's why hata katika mipangilio unasikianga vitu inaitwa sasa 5-year strategic plan. Na katika hiyo plan unakuta kuna mahali tuko hapa kama kanisa Na kuna mipangilio tunaenda tukiona 5 years from now, kama vile sasa tunaongea mambo ya hilo jengo, we are still pursuing our destiny. Does that mean hiyo mjengo for now inaonekana ikiwa kama ni dream yetu? Hai, tukiingia hiyo sanctuary tutakuwa mahali pazuri, si ndio? Kwa miaka ngapi? Alafu ukuta imejaa, tuko na shida ambayo mzuri kama ile tuko nayo tu saa hizi. Sasa unakuta kuna yale tulikuwa tumeona tukijenga hiyo, lakini tukijenga hiyo tunafika mahali tunaona mambo mengine, tunakuta either tujenge ingine ama tuende the Korea, China and Eastern inaitwa nini model ya kina Yonggi Cho, the one who died last week. Unasikia he is a pastor of the largest church in the world, but you go to Korea, he doesn't have a building like that. He's the one who came up with home cells. So that unasikia 1 million members, they don't ever meet in one place at one time. They are in small groups. Kwa nini? Kwa nyumba zao. But it is one church. I'm not saying that's the way we would go, but I think I like, that was the way of Watchman Nee. It was the way of Austin Sparks. When you begin to look at Watchman Nee and their model, they were able to raise stable churches in China, in Korea, without having a big congregation, because they saw they can do it in another way. Now, at the moment, Kenya is obsessed with what we are calling mega church. You go to other places, unakuta walifika hapo, mega church ikakuwa bigger, bigger, ikakuwa sasa it can't be mega than that. Wakaanza kutambua the best way is wale wote wanatoka Gilgil ati wakuje hapa every morning, si tuwafungulie church hapo ili waanze kueneza injili wakisonga hivi. Why am I saying that? There are the things we have seen now, but there are things we shall see. Alimwambia mambo ambayo umeyaona na mambo ambayo nitajidhihirisha kwako. Hata wewe katika kufuatilia destiny yako kuna mambo umeona sasa. So wacha kushinda umekwama hapo ati mimi hii ndio niliona. With the time kuna mambo mengine unaona na inabidi uya include without, bila kutoka kwa ile maoni yako ya kwanza. Wacha kushinda umekwama hapa ati niliona, niliota hii, nilionyeshwa hii na Mungu. You need to realize God is constant in principle but dynamic in the way the revelation comes to his people.
Thank you for joining us on this broadcast. For more information, prayers, or consultations, contact us through the numbers on your screen. You can also visit us on our branch in Egerton. Thank you, and God bless you.